Kuanza tu kuwaelezea hii katiba ya Kenya. Ukiangalia, the largest chapter is the Bill of Rights. And if there's anything that the Constitution, the whole idea of this particular Constitution is basic human dignity. That is the reason why the Bill of Rights is one of the largest chapters in the Constitution. And I think the approach that the government is currently doing is not, if not anything else, but ill-advised. It has not worked. I do not see how it is going to be able to work. Kwa sababu walifunga zile wiki mbili za kwanza, lile la kufanya wangelikuwa wanasema ya kuwa baada ya kufunga hizi wiki mbili tulikuwa tunadhania tutaweza kufika kiwango fulani ama lengo letu litakuwa ni jambo fulani. Lakini hivi ilivyo wameongeza wiki mbili nyingine, na mimi nasikitika ya kwa haya mambo yameweza kufanyika yote kuanzia ile lockdown ya kwanza ilifanyika pap baada ya bunge tu kuweza kufungwa, na hii lockdown ya pili pia imeweza kufanywa baada ya bunge kufungwa. Bunge lilipokuwa liko wazi tulipigania na tukasema ya kwa mambo ya watu kulipa quarantine isiwepo, ikaweza kukubalika. Tukapigania na kusema ya kwa county wahakikishe ya kuwa kuwe na ile mambo ya self quarantine ndani ya majumba. Lakini sasa haya yameweza kufanyika katika wakati huu, na nikisisitiza tena ya kuwa hakuna ile kuelezana. Serikali kuu haijaweza kuja kumfuata Mheshimiwa Yusuf, kuja kunifuata mimi, kuja kuwafuata watu pale na kusema ya kuwa tatizo lile liko ni hili, nia yetu na madhumuni tukishaweza kufunga baada ya wiki hizi mbili tuna malengo kadha, lakini tunaona kitu kimacho kwamba kinatokea na sio kipekee katika eneo ya Old Town, hata Eastleigh pia. Sasa tunaona ya kwa yale maeneo ambayo kwamba yamefungiwa, watu ndio zaidi wameamua kutoweza kujitokeza kuweza kujipima. Na ni lazima tuweze kuelewa. Hivi juzi juzi tu kuna zile statistics ambazo kwamba zimeweza kutolewa ya kwa asilimia 30.5 ya Wakenya hivi leo, asilimia 30.5 hawajui watalipa vipi nyumba yao. Sasa ikiwa hiyo ni kwa Kenya nzima kwa jumla, fikiria ile asilimia ambayo kwamba yenye kuathirika katika eneo la Old Town na eneo la Eastleigh ni kubwa zaidi. Asilimia 49.9 sasa hivi hawawezi kufanya kazi, na hiyo ni katika Kenya nzima. Sasa fikiria ile asilimia ambayo kwamba iko katika eneo la Old Town na eneo la Eastleigh ni juu ya hiyo pekee, juu yake. So sisi tunasema tu ya kwa janga la corona sio kwa halipo, lipo, tunakubali lipo, na tena nawasisitiza tena kwa kila mmoja ambaye anasikiza, tusidanganyane ya kuwa hili janga halipo. Kuwa lipo lipo, lakini haiwezekani serikali kujaribu kufanya jambo bila kuweza kuwahusisha wale watu wake, itakuwa haiwezi kusaidia. Na itakuwa ni bora waweze kutuambia wazi ya kuwa walipoanza hii lockdown tulikuwa tunadhani idadi zitakuwa ni hivi, baada ya wiki mbili tulikuwa na nia na madhumuni na maombi ya kuwa idadi itaweza kufika hivi, lakini baada ya wiki mbili hizi tumeona kiwango ni hiki. Hawajaweza kuelezea jambo lile, tayari washafunga, na baada ya kuweza kufunga tena wiki mbili nyingine hizi sehemu, na wala sisemi ya kuwa pengine ni dini fulani inakuwa targeted, lakini nataka kuelezea tu ile socio-economic impact yake. Tumekuwa katika mwezi wa Ramadhan. Watu katika mwezi huu, katika hii lockdown, chakula ni mara moja kwa siku. Ikizidi sana mtu atakula zaidi usiku zaidi ile. Kwa hivyo ikiwa ni zaidi mara moja mara mbili. Sasa na alikuwa tayari ana akiba ameweka na ukamfungia. Sasa hivi hakuna pato lolote analoweza kulipata. Kisha tunaingia katika sikukuu, tunaanza na huzuni ya kwa tumefungiwa. Kisha baada pale tutatoa wapi wale watu watakula chakula, watakitoa wapi? Kwa sababu ikiwa walikuwa wanakula mara moja kwa siku, sasa hivi watakula mara tatu kwa siku. Chakula kitakuwa ni chenye kutoka katika sehemu gani? So we need to look at the social economic impact of this whole thing. And again, nasisitiza tena ya kuwa corona ipo, lakini the way that we are fighting this is totally, totally wrong and totally ill-advised, because the results are not coming out. Everything that we do, The ends have to justify the means. So in this particular instance, it is unfortunate, but we are not seeing what it is that, unless kuna kitu ambacho kwamba serikali wanajua na hawajanielezea mimi, hawajamuelezea Mheshimiwa Yusuf, unless that is going to be the case. But as it stands right now, they need to come out clear. And best way out ni ukishaweza kuwafungulia watu. And I have advised the governor of Mombasa, I'm sure he's picking that up na legal team yake. It is best ya kuwa ukifungua, kisha kila mmoja ambaye yuko katika kila sekta yenye kudeal na watu, kwa wale ambao wanauza vyakula, ikiwa wewe unafanya kazi katika petrol station, unapeleka bodaboda, unapeleka tuktuk, unapeleka matatu, unafanya kazi katika mahali ya M-Pesa, katika petrol station, wewe una deal na binadamu wengi. Kwa hivyo kuna uwezekano wewe tayari umepata bila kujali ya kwa wewe unatoka katika eneo hili ama eneo jingine. Wakishaweza kufanya namna ile, baada ya kila wiki mbili watu ambao wako katika sekta ile waweze kupimwa na iwe ni bure. Ikiwa utakupimwa, ukubali ya kuwa unakaa nyumbani na usiwe kufanya katika zile sekta zenye kudeal na binadamu. I'm sure we'll be able to flatten the curve in a much faster way and people will not feel that they're being targeted in any way.